Naitwa Hamisi Kibari, ni mwanahabari mkongwe, almost na miaka 20 katika tasnia, 20 na ushei. Ninachoweza kusema, kwanza tushukuru wanahabari kwamba angalau tuna sheria, kwa sababu zamani haikuwepo. Kwa mfano sheria ya uhuru wa kupata habari tulikuwa tunazisikia kwenye nchi zingine, hizo sheria hazikuwepo, au sheria ya huduma za habari. Kwa hiyo sheria za habari hazikuwepo. Sasa zilivyotungwa na serikali, ninaamini ilikuwa na nia njema. Lakini sasa wadau wa habari wameona mambo fulani yanaweza kurekebishwa, na nashukuru serikali imekubali kwamba itarekebisha mambo hayo. Na baadhi ninayokumbuka, kwa mfano katika sheria ya huduma za habari ilikuwa inalalamikiwa kwamba ikiwezekana mkurugenzi wa habari maelezo basi apunguziwe powers za kuweza kwa sababu kwa sheria iliyopo sasa hivi inampa mamlaka yeye peke yake kuamua juu ya hatima hata ya chombo cha habari. Lakini wadau wanashauri kwamba angalau iwe kama kamati ambayo inaweza kujadili gazeti kuliko mtu mmoja kupewa nguvu kubwa. Mimi nadhani wana hoja nyingine ambayo kati ya mengi ambayo wanahabari wanazungumzia ni pamoja na leseni ya vyombo vya habari, kwamba sheria inaanzisha leseni kwamba chombo kitakuwa kinapewa leseni, sikumbuki ni ya muda gani, lakini yapewa leseni. Sasa kwa hiyo sasa hivi tulivyo, chombo kishasajiliwa kinasajiliwa yani muda wote. Lakini sasa wanahabari wanaona kwamba hii swala la leseni, yani chombo kinaweza kufanya kazi mwaka mmoja, inapokuwa leseni inakaribia, kinaweza sasa kikaanza kutokuwa makini, kuwa na wasiwasi, na vile vile mtu anayehusika anaweza kutumia mamlaka husika zinaweza zikatumia loophole hiyo kukifungia chombo cha habari. Lakini haya ni baadhi ya mambo ambayo serikali imesema itayaangalia. Kuna mambo mengine, kwa mfano kwenye kanuni, nadhani kwenye kanuni, kwenye sheria ya haki ya kupata habari, kanuni zake zinasema ile sheria kule mwisho ina fomu. Kama unataka unajaza ile fomu kama una maswali ya kuuliza ofisa wa serikali kwa mfano. Lakini sheria au kanuni ile inampa siku 30 kujibu. Na sisi tunavyojua katika hali ya sasa hivi na mitandao, mtu kukaa siku 30 hii habari tena itakuwa sio habari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viangaliwe. Hiyo kwa mfano kanuni kama hiyo impa hata siku 2 hata siku moja na kutoa majibu. Na kwa hiyo na mengine mengi. Mimi naona ni hatua nzuri. Hii inaonyesha kwamba serikali yetu ya awamu ya sita ni sikivu, kwamba inatunga sheria kwa nia njema, lakini zinapokwenda kuwa tested, zinapokwenda kujaribiwa au wadau wanapoziangalia wanaona mapungufu na inakubali kufanyia marekebisho kwa nia njema, ni jambo zuri sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.